Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli yako pendwa ya The Signal for Flight TV, leo tena tunakuletea pishi lingine hapa mashambani, pishi moja la mkate wa magimbi. Mkate wa magimbi, magimbi wengi hawayapendi, lakini nataka nikwambie gimbi ni zuri sana. Leo tunakuletea sehemu ya kwanza ya mkate huu tukiwa hapa mashambani kabisa. Gimbi hili kuna aina nyingi za magimbi. Hili ni gimbi la namna yake. Wale watu wanaotokea kanda ya ziwa ambao hatujaona sana magimbi, tunaweza hili tukawa tulifahamu fulani hivi, lakini haya kwa wanaoishi Morogoro wanaita wengine magimbi mlima. Hili ni la aina yake, ijapokuwa yapo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hili nimechukua tu lile la kawaida ambalo sio lile sana kama yale makubwa makubwa. Hayo huwa yanakuwa design hiyo, hayawi makubwa sana. Kwa hiyo lakini hata ukiwa na hilo ambalo limezoeleka sana, basi unaweza ukatumia hilo tena ni zuri zaidi. Kwa hiyo hebu tuangalie hapa leo nina gimbi hapo pamoja na ndizi na karanga, nina unga wa mahindi hapo, nao uona unga wa mahindi pamoja na mtama. Ni unga wa mahindi tu na mtama, mahindi ya njano pamoja na mtama mwekundu. Basi kisha menya gimbi lako kama hivyo ambavyo unaona hapo, unachukua kidude hiki hapo cha hapo naosha kidogo hilo gimbi vizuri kabisa. Baadaye nachukua kitu cha kukwangulia namna ya pekee kabisa. Naomba utazame mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu vizuri kabisa ili uweze kubarikiwa. Basi unachukua hivyo na kuangulia sehemu ile ambayo ya unaiona ile ya kukwangulia ile inayotoa vidude virefurefu kidogo, virefurefu fulani hivi. Sio tule tudogo, vinatoka virefurefu fulani hivi. Nadhani hapo utakuja uangalie na kasehemu huwa kanatoa vidude virefu. Wale ambao mna kadude kana namna hiyo, na imani mtakuwa mnanielewa vizuri. Basi ukisha kuangua kwa namna hiyo ya pekee kama unavyoona hapo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, utaona kwamba tunaweka vizuri ili mkate wetu uweze kupendeza. Gimbi usilitupe, lina faida nyingi. Kwenye sehemu nyingine ya mkate tutakaotumia oven tutakuja kuonyesha faida zake. Kuna mtumishi wa Mungu basi atawaelekeza faida za magimbi. Angalia hapo, unaiona? Tule flefu ya. Nadhani utakuwa umeona vizuri hapo kabisa. Basi unaendelea kukuangua namna hiyo, naweka kabisa vizuri hapo wapendwa. Sabato inaweza ikatunzwa vizuri kabisa kabisa kwa njia ya pekee na ya rahisi sana, hata ambayo itakuepusha upishi mwingi na jikoni kwingi, kwa sababu utakuwa umekwisha kuandaa mkate wako mzuri kabisa. Naamini masomo haya yanawabariki watu, na hivyo ndio maana tunaendelea kutoa, kwa sababu mmoja anabarikiwa, basi inakuwa ni mbaraka kwa nafsi hiyo moja. Basi Mungu azidi kutusaidia tunapoendelea. Tumemaliza hapo basi kuandaa hivyo. Baadaye tuna hebu iangalie kwanza inavyokuwa hapo, angalia, si umeona? Umeona ilivyo? Ya, haleluya. Basi kisha maliza hivyo, unachukua maji yako unaweka kama unavyoona hapo. Baadaye unachukua karanga hizo. Hizo karanga angalia vizuri hapo kushoto ni zile ambazo nilizotwanga zikabaki kama kubwa kubwa, na zingine zimesagika kabisa nilizochuja. Kwa zote unaweka tu, ni nzuri, yani zinakuwa vizuri kabisa. Basi ukimaliza unamenya ndizi zako vizuri kabisa hapo kama unavyoona. Ndizi zako idadi nadhani ukihesabu hapo utaona idadi ambayo nimeweka kulingana na unga ambao niko nao, maana unga ni mwingi kidogo. Kwa hiyo kama unavyoona nimemaliza kumenya hapo kwa namna ya haraka kidogo ili twende na muda. Basi utaweza kufanya kwa namna hiyo. Sasa kipengele kinachofuata tunaenda kuangalia namna ya kama una blender unaweza ukaziblend vizuri, basi ili ikurahisishie kazi. Lakini kwa vile huku sasa ni maisha ya mashambani kidogo, hatukuwa na mbinu ya kusaga kwa namna ya pekee, basi ikabidi nitumie tu mkono kwa haraka haraka ili uweze kupata idea fulani. Kwa hiyo mkono nimeanzia, ningetumia mwiko lakini mwiko unateleza kama ujuavyo, au Upawa bado ungeteleza ndizi zikiwa kubwa kubwa. Kwa hiyo mwiko tutatumia baadaye kidogo, baada ya kuwa nimelainisha kwa namna ya pekee hiyo. Basi kama unavyoona, basi nimehitimisha hapo kuzipunguzia ugumu kidogo. Basi nikimaliza hapo ndipo ninaweza kuchukua mwiko na kuendelea sasa kuziweka kwa namna ya pekee kabisa, kwa uzuri kabisa. Basi kama unavyoona hapo, lainisha kwa namna ya pekee ili mchanganyiko uwe mzuri kabisa, mzuri kabisa. Kwa hiyo utatumia njia nyingine ambayo unaona inaweza ikalainisha vizuri kabisa. Basi nikimaliza hapo nachanganya vizuri kwa kutumia mwiko sasa vizuri hapo, ili iweze kulainika kwa namna ya pekee kama unavyoona hapo ya. Basi inakuwa kwa namna hiyo. Nachanganya vizuri kabisa hapo, vizuri kabisa mchanganyiko wetu huo. Kumbuka hapo tuna ndizi lakini pamoja na karanga zimo ndani yake. Naweka vimaji kidogo hapo ili kidogo syrup hiyo vizuri, au mchanganyiko tunaita. Naweka magimbi kama unavyoona magimbi hayo, afu nachanganya. Angalia vizuri kabisa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli yako pendwa ya The Signal for Flight TV, ishara ya kukimbia. Basi tunaendelea kujifunza hapa mapishi kwa namna ya pekee. Basi ukimaliza kwa namna hiyo, unaweza kuchukua sasa, nimeweka vimaji kidogo ili napoweka basi unga wetu ule, unga huu hapo nauweka, huo ni unga wa mtama pamoja na mahindi ya njano, nimechanganya kwa pamoja. Basi ninaweza kutengeneza namna hiyo. Sasa hapo tunaweza tukatumia tu mwiko vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Ukitumia tu mwiko mchanganyiko unakuwa vizuri kabisa. Hatujaweka kachumvi kidogo, lakini wengine huwa wanaweka kidogo, lakini itategemea na mtu anatafuta nani gani, lakini hatukuwa na haja, basi tukaweka tu kwa sababu kuna ndizi ambazo zinaleta utamu fulani. Basi tukimaliza kuweka hivyo kuchanganya, basi nimeongeza kidogo, uzito ulikuwa mgumu zaidi, nikawekea kidogo ili nipunguze kidogo. Basi nikimaliza hapo, hatua inayofuata ninachukua mafuta. Mafuta naweka kwa sababu yatatusaidia kwenda kuweza, kwa sababu kuna unga wa mahindi. Unga wa mahindi kidogo ukitumia mafuta ni ya muhimu sana kwa unga wa mahindi, kwa sababu ili uweze kuiva vizuri, ili uweze kuiva vizuri kwa namna ya pekee. Basi mchanganyiko wako unakuwa kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Naendelea kuweka vizuri, hakikisha mafuta yanachanganyikana vizuri kabisa pote, ili zile particle au vipande pande vile viweze kushikana kwa namna ya pekee, ili mafuta yanapoweza kusaidia hapo ili iweze kuiva vizuri. Kwa hiyo hakikisha tu unaweka ya kawaida ambayo utaona kabisa haya yanaweza kufanya hivyo. Na kisha utajaribu mwenyewe kuona kwamba uliweka yanayotosha au hayatoshi. Basi kwenye sufuria na penyewe tunaweka kwa namna hiyo kiasi ili kuweza
Weka sufuria letu vizuri kabisa. Kwa hiyo basi inakuwa kwa namna hiyo. Basi ukishaweka kwa namna hiyo utaona kwamba baadaye
kuweka kwa namna ya pekee. Naweka kwa namna ya pekee hapo.
Kama unavyoona unaweka hivyo, kisha weka humo tayari hapo. Ukishaweka hapo utaona kabisa kwamba inakuwa vizuri. Angalia vizuri kabisa hapo, angalia vizuri kabisa hapo. Naweka, unasambaza kwa namna ya pekee nzuri hiyo kama unavyoweza kuona hapo. Kisha weka hapo, inakuwa vyema kabisa. Unaulinganisha tu vizuri kama unavyoona. Kisha linganisha hapo vizuri kabisa. Inakuwa kwa namna ya pekee hiyo. Kwa hiyo ukishaiweka vizuri hapo inakuwa vizuri kabisa
kama unavyoiona hapo. Nalinganisha vizuri kwa namna ya pekee. Kwa namna ya pekee hiyo kama unavyoona. Ona, wow, imependeza, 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 imependeza.
Basi unachukua jiko lako vizuri, jiko la mkaa. Leo tunatumia tu jiko la mkaa. Jiko la mkaa vizuri kabisa. Maisha ya mashambani hapa. Jiko la mkaa unaweka vizuri kama tulivyofanya mkate wa kwanza ule. Basi unaweka juu mkaa, mkaa uwepo mwingi tu wa kutosha, lakini chini utaacha mkaa wa wastani. Ya mkaa wa wastani utauacha chini, basi juu uweke mkaa mwingi kiasi. Basi ukishamaliza hapo, unaweza kuseti jiko lako vizuri kabisa, unaweka vizuri kabisa hapo, alafu naweka basi mkate wako juu hapo. Na ukisha kuweka hapo juu, basi unasubiri dakika kadhaa hapo, dakika we mwenyewe utakuwa unaangalia, unaanza kunukia vizuri kabisa. Basi ukishaweka hapo, umeshaweka dakika hizo zimepita, dakika nyingi zimepita, moto ukiwa vizuri kama dakika 40 endelea 50. Basi hebu tufunue baada ya kuwa tumesha weka kwa muda huo, hebu tuangalie mkate wetu. Oh, haleluya! Angalia hapo mkate wetu huo, umeona? Angalie tu kwa pembeni. Oh, wow, umeona ulivyo? Tayari hapo umekwisha kuiva. Basi unaweza ukauangalia kwa namna ya pekee nzuri kabisa. Wow. Ukimaliza basi unaweza ukachukua kisu chako ukaweza kukata vizuri kabisa ukaweka kwenye sahani. Angalia basi tunakuonyesha hapa tunavyoweka kwenye sahani vizuri. Oh, wow. Umeona ulivyo mpendwa? Wow, unavutia, hata ukiuona tu unavutia mpendwa. Hapa Sabato inaweza kutunzwa vizuri. Basi sisi tulikuwa na maharage tukaweka maharage pembeni. Kama unavyoona wapendwa, chakula kimekwisha kuwa tayari. Haleluya. Umeona wapendwa hapo? Wow, ni mkate mzuri sana. Ukiupika vizuri unakuwa vizuri. Oh, unaweza ukajaribu ukafanya basi ukafurahia. Maandalizi ya Sabato yakaenda vizuri. Hakikisha kama unauacha kwa ajili ya Sabato, basi hakikisha kwamba una ukausha maji yake yanaisha kabisa, ili uweze kukaa vizuri. Lakini kama ni chakula tu cha kawaida, basi hata ukiwacha hivyo hivyo mnakula vizuri kabisa kwa siku yenu moja. Kama ni asubuhi na jioni, basi chakula kinakuwa kizuri. Basi Mungu aweze kuwabariki, aweze kubariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukifuatilia masomo katika chaneli hii. Mungu awabariki. Subscribe na share kwa wengine ili wote waweze kubarikiwa. Ni ndugu yenu mpendwa Oscar Mbajo, mtumishi wa Mungu niliye mdogo zaidi. Mungu aweze kuwabariki. Tukutane panapo majaliwa. Asante.